Tutakuregeshea taarifa hiyo baadaye kuweza kuifahamu kwa kina, lakini sasa hivi tuangazie taarifa nyinginezo ambazo idadi kubwa ya vijana Taita Taveta wamegeukia usanii kama ajira ya binafsi baada ya kutafuta nafasi za ajira katika serikali, kampuni na hata mashirika bila mafanikio, kama Hezron Kimari anavyotuarifu kutoka Voi.
Ona vijana katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kuingilia usanii kama njia moja ya kujipatia kipato. Hii ni kufuatia tu idadi kubwa ya vijana ambao wanaonekana wanafuzu kutoka vyuo vikuu na sehemu mbalimbali bila ajira. Na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya vijana waweze kutupatia kauli zao, hasa siku ya leo ambapo vijana ama baadhi ya mmoja wao kijana anaweza kutuzwa ama kupewa vyombo vya kufanya muziki ama kutengeza sanaa katika eneo hili.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Naitwa Ibrahim Ali Salima alimaarufu Samakini, na mimi ni msanii mwigizaji kutoka TV Mtaani Mwatate. Sanaa Taita Taveta County kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi sanaa imekuja karibu na sisi, ushafahamu eh? Na kama ukiangalia siku ya leo tunaenda kushuhudia ndugu yetu Chris Mwalificho ambaye ni msanii mkubwa sana hapa Taita Taveta County anaenda kukabidhiwa vitu ama vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Balozi Janet Obeni. Ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwa viongozi yoyote kwa muda mrefu. Kwa hiyo siku ya leo sisi tuna furaha kwa sababu ndugu yetu anapofanikiwa ni sisi wasanii wa Taita Taveta County tumefanikiwa. Lakini changamoto bado zipo kwa sababu studio ni chache. Alafu vile vile hakuna mashirika ya kushika, hakuna watu ama mashirika ya kushika wasanii wa Taita Taveta County mkono. Mfano kama alichokifanya Janet Obeni siku hii ya leo ni kielelezo tosha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuinua hii sanaa ya Taita Taveta County. Lakini hivi vifaa tunavyoenda kupewa siku ya leo ni sasa na asilimia 25 tu vitatuwezesha sawa kufikia malengo yetu na matamanio yetu, lakini bado kuna haya majukwaa. Mfano kuna Spotify hizi, kuna YouTube channel, kuna vitu kama hivyo. Wanatakiwa hao wadau waletwe mezani, tukae na wao, watuelimishe ni jinsi gani ya kuingiza maokoto kupitia haya majukwaa.
Sawa, kwa sababu ya muda tunazungumza na mwingine. Songa karibu, pengine tuambie ni nani, alafu tuambie sherehe ya leo unaichukuliaje?
Asante sana mwanahabari. Kwa majina yangu naitwa Chris Mwalificho, ndo mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Taita Taveta County na ndo mwimbaji wa wimbo wa Roho Ameshuka, na mimi ndo kama ulivyosikia kwamba nakabidhiwa vyombo siku ya leo ambavyo ni vyombo vya kurekodi mziki ambavyo vimegharimu pesa mingi sana, na hivyo vyombo ninakabidhiwa na shirika la Betting Control ama bodi ya Betting Control kupitia kampuni ya South Cape ambayo pia inahusika na serikali kuu ya Kenya.
Pengine nikuulize tu, kuna umuhimu gani wa vyombo hivi, pengine unahitajia vitaimarisha vipi sekta ya usanii hasa wewe na wengine katika kaunti hii?
Mimi niseme ya kwamba kwangu mimi vitaniimarisha sana, kwa sababu wakati mwingi unakuta sisi kama wasanii tunakuwa na shida ya kwamba uko na wimbo ndio unataka kwenda kurekodi, lakini unakuta kwamba ukitaka kurekodi hapa Taita Taveta County studio ziko kidogo, na kando na kidogo pia vyombo vya kurekodi pia viko quality ya chini. So nashukuru Mungu kwa sababu naenda kukabidhiwa siku ya leo vyombo quality mzuri, vyombo ambavyo vinaweza vikarekodi na mwimbaji yeyote mkubwa tu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu kuanzia sasa Taita Taveta County tutakuwa tunasaidika, na pia vile vile pia imenisaidia kwa sababu itapunguza gharama nikiwa na wimbo na rekodi, nikiwa na wimbo nafanya video.
Sawa, acha nizungumze na mimi kwa sababu ya muda. Pengine tuambie unaitwa nani, wewe ni msanii wa sanaa gani?
Kwa majina naitwa Isaac Kinywa, mimi ni msanii ambaye napiga comedy na acting, niko pale Beki Series TV. Kama msanii nashukuru sana siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ni yetu ya furaha kwa sababu vyombo hivi kuna kamera, kuna mic, kuna boom mic, kuna lights. So sisi kama wasanii tutarahisishiwa kazi kwa sababu kushoot mpaka twende tukodishe vyombo Nairobi, twende tukodishe Mombasa, lakini sasa Janet Obeni vile alivyofanya huyu balozi, itakuwa ni rahisi kwetu wasanii kurekod mziki na hizi video zetu tunafanya za TikTok, yani bila ugumu wowote.
Sawa, nikimalizia na mwanadada hapa, tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina ni Mao Mkeku, na kusema kweli nimefurahi sana kama msanii kwa sababu tumepata hivi vyombo hapa, itakuwa free kama ama low charges, tunaingia pale tunafanya vichekesho, kamera ziko, kama uko na idea unafanya bila tatizo yote. Maana tumekuwa tukiteseka sana, lakini sasa Mungu Bwana ameongea.
Unawaambiaje wale vijana wanasema hakuna ajira?
Watu wanaambia sisi, amini kipaji chako. Kipaji chako kinakupatia ajira, kipaji chako kinakulisha, kipaji chako kinakufanyia kila kitu ambacho unachotaka.
Na bila shaka umesikia kauli za furaha ama za matumaini kutoka kwa wasanii hapa kaunti ya Taita Taveta, wakiwa wanaelezea furaha yao kufuatia kwamba tukio la mmoja wao kuweza kupewa vyombo vya kuweza kufanya muziki, kufanya sanaa katika kaunti hii ya Taita Taveta. Lakini bado wanasema kunalo pengo ambalo linastahili viongozi, washikadau wengine waweze kuja kuweza kuwahakikishia wasanii wa kaunti ya Taita Taveta wanaweza kufaidika kutokana na sanaa. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Kwa kweli usitegemea kipaji chako, usidhani kwamba hakiwezi kukupa lishe, kinaweza kukupa lishe, na ukipata ala ama unaweza kutumia ala pia, tumia pakubwa, manake ndiyo nafasi iliyopo sasa ya ajira. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala tofauti.